Mambo fresh vipi?
Fresh. Bwana, mechi imekamilika mabao 8 dhidi ya Young Africans. Kipi ambacho unahisi kiliwafanya mkafungwa mabao mengi zaidi, pengine tofauti na watu walivyotarajia?
Nafikiri sisi tu tulikurupuka. Yani tulijiamini kupitiliza. Ndio maana yote yakatokea. Mi sehemu niliyokwama, yani nikiangalia kwa sehemu niliyokwama, yani naona kama nimeikwamisha timu yangu kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kuruhusu goli la mapema sana. Ya lile ilinitoa mchezoni kidogo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nilivyorudi kipindi cha pili nimecheza mpira vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, watu walikuwa pengine wanakuona ukiacha kudaka vizuri, lakini burudani ilikuwa inaendelea. Kuna muda yani una save zile, lakini sarakasi pia. Ni kipi ambacho kilikuwa unakifikiria pale?
Zile tu ni mbwembwe. Hamna kingine cha zaidi.
Kwa nini sasa, kwa nini mnaleta mbwembwe?
Kidogo tunanogesha.
Unajisikiaje kucheza na timu kubwa kama Yanga na ukafanya baadhi ya save za wachezaji wakubwa kama kina Juma Shabani na wengine?
Yeah, of course najisikia vizuri sana kwa sababu kucheza na Yanga ni heshima kubwa sana. Najisikia vizuri sana.
Umeonekana kucheza vizuri sana lakini mwisho wa siku mkafungwa. Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo wenyewe unajua wachezaji wakubwa kidogo wanakuwa wanatuzidi fitness. Walichotuzidi wenyewe ni hicho, kwamba sisi tulikuwa tufiki golini kwao, wenyewe walikuwa wanafika golini kwetu na wanatumia nafasi.
Tumia mchezo huu mmejifunza nini nyinyi kama kurugenzi kucheza na timu kama ya Yanga?
Kupitia mchezo huu tuliocheza na timu ya Yanga, tutafika mazoezini, tutafanyia kazi, lakini nafikiri watu wataongeza kujiamini.
Tunajua mlikuwa mnafahamu kwamba mnaenda kukutana na Yanga Afrika. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakunyima usingizi kabla ya kukutana katika mchezo leo?
Yeah, of course nashukuru kwa hilo swali. Aziz Ki alikuwa ananinyima usingizi sana.
Na mmekutana mmecheza, sasa wewe ulikuwa unajisikiaje kwa kucheza na Aziz Ki?
Nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri afu ni heshima kubwa sana. Yeah, nimejisikia vizuri sana.
Nje ya Yanga ni timu gani nyingine unatamani labda kukutana nayo labda kwa hizi timu kubwa za ligi?
Kwa hizi timu kubwa za ligi natamani kukutana na timu ya Azam.
Kwa nini Azam?
Yeah, of course kwa sababu Azam ni timu ambayo yani ipo yani kama academy hivi, yani timu ambayo inasaidia sana watu, inasaidia watoto, inasaidia kila mtu mwenye kipaji, Azam inamsaidia.
Ni timu ipi ya ligi kuu unatamani kucheza wewe kama golikipa?
Timu ya ligi kuu ambayo natamani kucheza ni timu ya Yanga.
Yanga.
Yeah, of course.
Imekuvutia sana.
Yeah, imenivutia sana timu ya Yanga.
Na mchezaji gani ya Yanga unamkubali?
Namkubali Diarra.
Djigui Diarra.
Yeah.
Na unawish kuwa kama yeye?
Yeah, siku moja nitakuwa kama yeye. Ipo siku.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Hasani Mbusi.
Hasani Mbusi.
Ndio. Nashukuru.